Na wewe Mungu wangu, niko karibie Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, niko karibie Mungu wangu. Na kwa nguvu zangu sitakwenda, sina la kufanya peke yangu. Mashakani ni wewe, karibu na wewe, niko karibie Mungu wangu. Takatifu Mungu Baba mwenye nguvu, Mungu usiye mbali, lakini ni Mungu unayejiapiza na kutuhakikishia wanadamu kwamba wewe ni Mungu uliye karibu na sisi na ni Mungu mwenye upendo wa kipekee kwetu. Jina lako lisifiwe, litukuzwe. Asante Yesu, asante Mungu Baba mwenye uweza wote na nguvu, muumba wetu, mfalme usiye mbali lakini uliye karibu, na litukuzwe jina lako, nalo limetawala, limetukuka. Asante kwa asubuhi njema tena Mungu Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako iliyo kubwa na huruma zako zilizo nyingi. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja sasa katika malango yetu katika taifa la Tanzania, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Ibarikiwe Tanzania, iponywe kwa uweza wako tena. Damu yako Yesu twaiomba iendelee kutawala na kumiliki kila mahali pa Tanzania, na utukufu na heshima zikurudie Jehova Bwana, nasi tukaendelee kulitumikia shauri lako katika taifa hili la Tanzania, katika bara la Afrika, katika malango yetu. Jina la Yesu likamiliki sasa na kutawala. Yote yanawezekana kwa jina lako, yote yanawezekana kwa utukufu wa jina lako. Asante Mwokozi, asante Jehova Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye uweza wote. Asante kwa ajili ya neno lako. Naomba libariki Bwana, ibariki asubuhi, bariki kwa neno lako, iwe nguvu na ushindi katikati ya watu wako walioamka katika huzuni wakapokea furaha na nguvu, walioamka katika magonjwa wakapokea uzima kwa jina la Yesu, walioamka katika vifungo wakafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. O, walioamka wajui watakula nini, wataishije, Bwana kawatokezee njia ya pekee ya kuishi, ya kupata, ambayo wataendelea kukuamini, kukusujudu na kukufuata Yesu. Wabarikie watu wako kila mmoja mmoja, ulinzi wako ukawe pamoja nao wawapo kwenye vyombo vya usafiri wakisafiri kwenda mikoa mbalimbali, wawapo wakienda kazini, wanafunzi, watoto, wakubwa kwa wadogo, na kuomba utulinde, uwalinde, utulinde na nguvu zako, utuwezeshe kwa uweza wa nguvu zako katika jina lako Yesu Kristo. Sante kwa wakati unazikemea roho zote, nguvu zote za upingamizi na mashambulizi yake, na viangusha sasa kwa jina lako popote kwenye anga na kwenye ardhi na kwenye maji, na amuru vinyamazishwe na kutoweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nasi tukazione nguvu zako tena. Mtu huyu asikilizaye, atazamaye, naomba mpe nguvu, mpe neema yako, endelea kumtunza, endelea kumbariki, endelea kutakasa, aondokewe na kila kifungo. Vifungo vya dhambi navyo vivunjike kwa jina la Yesu. Vifungo vya uovu viharibike na kutoka juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kifungo cha uharibifu kilichosimama kikaharibike na kutoka saa hii. Maisha ya mtu wako huyu yakaendelee kwa baraka, furaha na ushindi na nguvu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Jina la Yesu liinuliwe. Haleluya! E shujaa wa Bwana Yesu Kristo, Haleluya tena, e shujaa wa Bwana Yesu Kristo. Haleluya, e mtoto na mwana wa Mungu. Karibu tena na tuendelee kumtukuza Bwana Mungu wa utukufu ambaye ni mwema sana. Tazama, asema katika Yeremia, yeye au anasema mimi ni Mungu niliye karibu, si Mungu niliye mbali. Yeye Mungu ni Mungu aliye karibu, sio Mungu aliye mbali. Yeremia 23 mstari wa 23. Na anakupenda, anaweza mambo yote. Tunaendelea tena kwa jinsi ambavyo neno la Mungu lina nguvu na linaweza kutenda mambo makubwa ya ajabu, na Mungu namna ambavyo anaweza kutumia kitu kidogo sana akavipiga akaviangusha vilivyo vikubwa sana kwa utukufu wa jina lake. Karibu sana wakati huu tena tuendelee na neno la Mungu. Tuliona katika Daniel sura ya 2 katika mstari ule kianzia ule wa 28 kusonga mbele mpaka pale mstari ule wa 35, jinsi ambavyo lile lisanamu likubwa, zile nguvu zitishazo, ufalme na sanamu yake, jinsi ambavyo unapigwa na utapigwa siku zijazo kwa jiwe dogo, kwa jiwe dogo ufalme, sanamu kubwa ikapondwa katika miguu, nayo ikaanguka na kuvunjika kabisa. Tena Biblia inasema ikavunjika vunjika, maanake sio mara moja, ilivunjika zaidi ya mara moja. Neno la Mungu linatuhakikishia kwamba Mungu kwa uweza wake mkuu, ndani ya neno lake kuna nguvu ambayo inaangusha vitu vikubwa kabisa. Na tuendelee kujifunza hapa kwamba usitumie nguvu kubwa kuangusha upinzani mkubwa wa adui. Usitumie nguvu kubwa kuangusha upinzani wa adui. Tusitumie nguvu nyingi za Mungu au za mwili ili kupambana na ufalme na mamlaka zile za adui. Haleluya. Utanielewa tu nitakapokuwa nikisoma maandiko. Hebu ngoja tuanze na ile Mathayo 21:21. Kisoma Mathayo sura ile ya 21 mstari wa 21, nianzia hapo, nitasonga mbele pia kusoma mahali pengine. Mathayo 21:21, neno la Mungu linasema vema kabisa kabisa. 21:21. Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, Yesu anasema hilo litatendeka. Anasema mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima ung'oka, utang'oka, utahamishwa kutoka mahali ulipokuwa. Manake mamlaka au nguvu au vitu vikubwa vilivyoinuka kama milima, vilivyosimama kwenye maisha ya mtu au mbele ya watu, kwa imani Yesu Kristo anasema vitaondoka tukiomba. Na mahali pia inaonyesha kwamba tukiwa na imani kama punje ya haradali, chembe ya haradali, kama imani ndogo tu, anasema yaweza kufanya mambo makubwa sana, yafanya mambo makubwa kupita vile tunavyofikiri. Kwa hiyo tusitumie nguvu kubwa kuangusha mamlaka zilizo kubwa au vitu vikubwa vya yule adui. Na Luka 17 mstari ule wa 9 tena tunaweza tukaiangalia. Jina la Bwana Yesu liendelee kutukuzwa na kutukuzwa na kutukuzwa. 17 Luka 17 na mstari ule wa 6. Neno la Mungu Linasema wazi hapa tena, Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka, ukapandwe baharini, nao ungewatii. Mkiwa na imani kidogo, anasema kwa imani hiyo kidogo tunaweza kuuambia mti ung'olewe, kuamuru ung'olewe, ukatupwe mbali. Yesu anatumia mfano wa vitu vikubwa ambavyo ukivitazama ni vigumu kuhamishika, lakini kwa imani anasema vinaweza kuhamishika. Katika Daniel ametuonyesha namna ambavyo sura ile ya pili, vile ambavyo anasema kwa habari ya sanamu kubwa inayotisha na ufalme ule. Katika Nebukadreza anamweleza jinsi ambavyo ufalme utaanguka, utavunjika, na ni ufalme ambao una mchanganyo changanyo, ni mamlaka ambayo ina mchanganyo changanyo. Alisema pale habari ina fedha, ina dhahabu, ina vitu vinavyomeremeta, ina fedha na kila kitu, imechanganywa, ina udongo na chuma, nayo ikaanguka kwa kupitia jiwe dogo likaiangusha. Kwa imani ndogo au kwa sehemu kidogo ya imani, kwa mtu mwenye hiyo, alafu ana hiyo kwa kuamini kweli kweli katika Yesu, inaweza kufanya mambo makubwa. Tunapokwenda kuingia sasa mwaka mwingine mpya, basi hebu tukaingie tukijua kwamba kwa imani ndogo katika jina la Yesu Kristo, hatumaanishi kwamba tuwe na imani ndogo, tuwe na imani kubwa, lakini katika sehemu kidogo tu ya ile imani. Hapo nielewe vizuri, hatutakiwi kuwa na imani kidogo. Tukiwa na imani kubwa, maana yake mambo makubwa zaidi yatatendeka, na tukiwa na imani kubwa ni ulinzi kwetu. Sasa nisikilize tena, sio kwamba tunatakiwa kuwa na nguvu kidogo za Mungu, tunatakiwa tuwe na nguvu kubwa za Mungu. Katika nguvu kubwa au katika nguvu nyingi za Mungu, katika hizo tusizitumie zote au tusizitumie kwa fujo katika kupambana na ufalme wa giza na mamlaka za giza. Tuzitumie tu kidogo kwa imani, tuzitumie kidogo kwa imani, nazo zitampiga adui yetu, zitampiga adui na ufalme wake na masanamu yake na vitu vyake. Niseme tena, katika maisha yetu kule kwenye maboma yetu, katika maisha tunayoishi maofisini, pengine kuna masanamu yamesimamishwa, kuna vitu vimesimamishwa hapo, na unatishwa hapo unapofanya kazi. Huko kwenye siasa kuna mavitu yametishwa. Najua kuna wanasiasa ambao wanafanya kazi hiyo kwa haki kweli na wanamwogopa Mungu au wanamtetemekea Mungu, wengine sivyo. Basi wewe ambaye una imani na una hofu ya Mungu ndani yako, hata kama kuna utisho wa namna gani mbele yako, unapaswa kusimama kwa imani katika jina la Yesu Kristo na kujua kwamba kwa uweza ambao ni wa jina hilo yatanyamazishwa na kuondoshwa yote yaliyo makubwa na magumu yanayotishia yatavunjika katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Naomba niende sasa nisome kwenye Yoshua ili uendelee kuona hasa habari hii. Usitumie nguvu kubwa kuangusha upinzani mkubwa wa adui, wala hatuna sababu ya kutumia upingamizi mkubwa au nguvu kubwa katika kupambana na upingamizi, kwa sababu Mungu wetu ni mkuu sana sana sana. Jina la Yesu litukuzwe. Ni mkuu sana. Jina la Yesu ni jina lenye uweza mkuu sana. Yoshua sura ile ya 23, Yoshua sura ile ya 23 nitasoma pale. Jina la Yesu ni jina la milele. Haleluya. Yoshua 23 mstari ule wa 10, neno la Mungu linasema hivi. Yoshua 23 mstari wa 10 anasema namna hii. Lakini anasema, lakini sikukubali kumsikiliza Balaam. Okay, sorry, nimesoma mahali siko. Hebu nitakwenda kwanza kwenye Wakorinto wa kwanza, sura ya kwanza mstari ule wa 25. Korinto wa kwanza, ngoja kwanza niende kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 25. Korinto wa kwanza mstari ule wa 25. Korinto wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 25. Jina la Yesu litukuzwe, mpendwa mtu wa Mungu. Moja, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25, neno la Mungu linasema kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu. Alafu anasema na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Alafu nitasoma mstari wa 26. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwili, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. 27. Angalia vizuri sasa mstari ule wa 27 anasema bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Anaangalia tena vizuri mstari unaofuata. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Mungu amechagua vitu vidhaifu tu katika ulimwengu huu tunaoishi. Amechagua vitu vidhaifu ili aviangushe vyenye nguvu. Mungu amechukua vitu vilivyo vidhaifu tu aweze kuviangusha vyenye nguvu. Kwa Mungu anatumia kitu kidogo kuangusha kilicho kikubwa. Hatumii kitu kikubwa au uwezo mkubwa kuangusha uwezo mkubwa. Uwezo mkubwa utaangushwa na kitu kidogo, kwa sababu uweza wake ni mkuu. Ndo tarudi sasa uone Yesu anaposema tukiwa na imani kidogo kama chembe tu ya haradali, anasema tutafanya mambo makubwa sana. Kwa imani kidogo, kwa imani kidogo tunaweza kabisa kufanya mambo makubwa, mambo yanayotisha, mambo makubwa yenye kutisha twaweza kuyafanya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mungu alivichagua vitu vidhaifu, vitu vinyonge. Amechagua vitu vinyonge ambavyo vinaonekana ni vinyonge, havina wala nguvu, lakini kwa hivyo hivyo yeye anaweza kuangusha vitu vyenye nguvu, vitu vinavyoheshimika, anaweza kuviangusha, anaweza kuviaibisha. Jina la Yesu litukuzwe. Sasa sikiliza, watu wenye nguvu sana ambao wewe wanakutishia sana, wamekuogopesha sana, hao wanaweza kuondolewa, hao wanaweza kunyamazishwa kimya kwa imani utakayokuwa nayo kwa Yesu, kwa udhaifu wa kwako ulio nao, kwa kile kidogo ulicho nacho mbele za Bwana, hicho Bwana atakitumia, ataangusha vitu vikubwa. Alitumia kafimbo kadogo alikokuwa nako Musa kutenda mambo makubwa, ikatokea njia mahali pa bahari, alafu nyuma yake jeshi kubwa la Wamisri likaangamizwa. Anatumia vitu vilivyo vidogo. Jina la Yesu litukuzwe sana, jina la Yesu lisifiwe sana. Ninarudi tena kule kule kwenye Yoshua, narudi kule kwenye Yoshua, Yoshua 23 mstari wa 10. Yoshua 23 mstari wa 10. Aha. Anasema hivi, mtu mmoja miongoni mwenu, mtu mmoja miongoni mwenu, anasema atafanya kitu hiki hapa. Sikiliza vizuri tu, atafukuza watu 1000, maana Bwana Mungu wenu ndiye anayewapigania kama alivyowaambia. Narudia tena mstari huu, mtu mmoja miongoni mwenu atafukuza watu 1000. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye anayetupigania, kwa sababu Bwana Jehova ndiye anayekupigania, ndiye anayenipigania. Kwa hiyo anasema, hebu fikiri mahesabu haya, mtu mmoja kukimbiza, kufukuza watu 1,000. Hebu fikiri wingi wa watu 1,000, alafu wanapigwa na mtu mmoja. Hata kama huyu mtu ana silaha nyingi, anawezaje kuzitumia haraka haraka kupiga watu 1,000? Ni jambo la kufikiri sana kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo anasema Kwa mtu mmoja watu wengi watakimbia. O, mtu mmoja miongoni mwenu atafukuza watu elfu, maana Bwana Mungu wenu ndiye anayewapigania. Mwaka wa 2023, mwezi huu au saa unaponisikiliza, Mungu anakupigania. Mungu hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Yesu Kristo yupo akijishughulisha sana kwa mambo yako. Hivyo endelea kumwamini na kuishi maisha ya utakatifu. Usijaribu kuweka vitu vyovyote vya uovu, hivyo vitakuwa mlango wa kumfungulia adui na utajikuta unashindwa kuendelea kusimama imara kupitia hivyo vitu ulivyoviruhusu, vitu viovu, vitu vibaya, mawazo mabaya, chuki, wasama na vinginevyo, vitasababisha ukose uwezo unaostahili kumwangusha adui. Mtu mmoja kwa wewe mmoja, elfu elfu watakimbia, nguvu kubwa zitaanguka, nguvu kubwa zitashindwa. Ndo sababu rudi pale, tusitumie nguvu kubwa kuangusha vilivyo vya ufalme unaotisha au mamlaka zinazotisha, ila nguvu kidogo tu, nguvu kidogo tu. Hiyo ni kanuni ya ulimwengu wa roho. Hayo ni maarifa ya ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, kwamba katika jina hilo wala hatuhitaji kutoa majasho sana, japo inawezekana wakati mwingine tukatoa jasho kwa sababu ya kupambana na vitu vya ufalme wa giza, lakini si kwa asilimia kubwa, ni mara chache. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa tutazitumia nguvu kidogo ili uwezo mkubwa wa yule adui unyamazishwe, zile nguvu zinazosumbua ziharibiwe na kunyamazishwa. Umeona katika Wakorinto wa kwanza 1:25 alivyosema na mstari wa 28, Mungu kutumia vitu vilivyodharauliwa, vitu vinyonge, vitu dhaifu kuangusha vilivyo na nguvu. Umerudi tena katika Yoshua, tumeona mtu mmoja anaweza kuwapiga watu elfu. Mtu mmoja. Haya ni mahesabu ya kipekee ajabu sana. Ni mbinu za ajabu za kipekee mno, kwamba kwa mmoja kupiga 1,000, kuangusha 1,000. Uwe na nguvu kubwa ya Mungu, ila usitumie yote kupigana na adui. Usije ukaishiwa hizo nguvu alafu ukajikuta huna nguvu. Ni kidogo tu unazitumia ukiwa na imani. Haleluya! Sasa nisikilize tena ili uendelee kuelewa vizuri. Shetani hatumii nguvu kubwa kupambana na sisi, anatumia nguvu ndogo. Ndio sababu Yesu akasema tuwe wajanja, tuwe wajanja kama nyoka, kama nyoka. Maana yake anatumia mfano wa nyoka alivyo mjanja, mwepesi, msharp. Sasa rudi kwenye nyoka kwa habari ya pale Edeni. Hebu turudi pale bustani ya Edeni. Unaona jinsi ambavyo Mungu alitengeneza mazingira vizuri, akawaweka mahali pale, lakini kilichotumika kumwangusha Adamu na Eva au Eva na Adamu na kuvuruga mpango mkubwa ambao Mungu alikuwa ameuweka, na mambo makubwa yakaharibika kwa Adamu na Eva, maana cha Mungu kilibaki tu, lakini wale wao waliowekwa na kwa jinsi Mungu alivyowabarikia, mambo yote yalivurugika, yaliharibika, hata wakafukuzwa. Nini kilitumika? Aliingia shetani, na aliingia kwa ujanja, kwa sura ya nyoka, na hakutumia mabavu, hakutumia nguvu, hakutumia sijui kitu kikubwa sana, maneno tu, na ndipo akaangushwa. Hao watu wawili wakafukuzwa, wakaharibu kila kitu. Kwa hiyo aliingia taratibu, akasema maneno na Eva. Maneno yale peke yake yakawa silaha kubwa ya kuangusha, ya kuwafukuza, kuwaaibisha, kuwapa maisha ya mateso na kulaaniwa. Nguvu kidogo, aliingia akasema tu, akazungumza naye. Kwa hiyo hiyo inatuhakikishia kwamba huyu shetani anatumia tu ujanja kidogo, anatumia tu nguvu kidogo ili kuangusha watu wenye nguvu. Basi kwa sababu hiyo inatupasa kuendelea na sisi sasa, tusihangaike au tusitake kutumia nguvu kubwa, ujanja kidogo. Yesu anasema tuwe wajanja kama nyoka na wapole kama ua, na anasema Wapole watarithi nchi. Kurithi nchi maana yake ni eneo kubwa, ni uwezo mkubwa wa kuendelea kutawala, kumiliki kwa imani, kwa neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo vilivyosimama mbele yetu vitaangushwa. Kwa hiyo tukumbuke kwamba Adamu na Eva waliokuwa katika nguvu za Mungu, walio katika uwepo wa Mungu, walikuwa uweponi mwa Mungu, waliondolewa, walivurugwa kwa kitu kidogo, kwa maarifa au niseme kwa mbinu, kwa hila za shetani. Hakutumia mabavu kupambana nao na kuwafanya vile na vile. Alitumia tu kitu kidogo. Na sisi tujue kwamba sisi ni zaidi ya adui huyo, sisi ni zaidi ya yule mwovu. Uwezo tuliopewa nao ambao Mungu ametupa ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi. Hata sasa huyu adui anavyotafuta kuendelea kuangusha watu, akitaka kijana aingie kwenye dhambi, jinsi ambavyo sasa hivi kwa mfano anafuatilia vijana. Najua Biblia inasema vijana ndio wenye nguvu. Anawafuatilia, hawafuatilii kwa nguvu kubwa. Hata sasa adui anaendelea kuangusha, kubomoa, kuharibu maisha ya watu. Tena wakati mwingine watu ambao wanaitwa ni watoto wa Mungu watakatifu, kwa vitu vidogo anawaangusha. Namna hii anavyofanya kwa vijana. Kwa kijana atapitisha kwenye macho yake, atapitisha kitu kinachotamanisha, alafu kijana anavutwa. Kwa mfano, mavazi ya siku hizi ya kina dada, ya wanawake, mavazi yanayotamanisha, hayo yametumika kwa sehemu kubwa kubwa sana, kubwa. Yameliharibu kanisa, yameharibu vijana wengi walio wa Kristo na wasio wa Kristo. Kwa hiyo anatumia vitu vidogo tu, vitu vidogo, mavazi tu, mavazi ambayo, mavazi yale yanapiga sehemu zote, yanampiga huyu aliyevaa, yanampiga na asiyevaa. Ananaswa kwenye dhambi, anaanguka kwenye dhambi, kwa sababu macho ya mwanadamu yanapotazama jinsi alivyovaa nguo zilizochora maumbo yake, mwanadamu huyu mwanaume anapotazama anaingia kwenye mawazo ya tamaa, mawazo ya tamaa, anaingia kutenda dhambi. Tayari shetani ameshaangusha, shetani ameshateka, ameshabebwa tayari na adui. Unaona maarifa hayo? Hizo ndizo mbinu anazotumia shetani, ndogo tu, ndogo tu, ni ndogo anazitumia. Anahakikisha amepiga kijana wa kiume, amepiga kijana wa kike, amewateka. Kwa na sisi lazima tujue kama Yesu alivyotuambia, kwa imani kidogo tutamwangusha adui, tutampiga, tutang'oa hata milima. Amesimamisha mlima mbele yako, amesimamisha mateso na maumivu, amesimamisha vitu mbalimbali ambavyo vinatisha. Kwa imani, kwa jina la Yesu, kwa neno la Mungu, vitaanguka katika jina la Yesu Kristo, vitaondoshwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona ushawishi, shetani anatumia ushawishi, mavazi ya kutamanisha, mavazi ya kikahaba, mavazi ambayo ukiangalia unaona kabisa huu ni uovu, lakini watu ndio wanayapenda, na unaweza ukawaambia wasikuelewe, unaweza ukamwambia wasikuelewe kabisa. Hizo ni mbinu anatumia shetani. Hebu tuende kwa mtu mwingine, tuone, tutazame kwa mtu mwingine. Nikukumbushe tena shetani alivyotumia maarifa kidogo kuangusha mtu mkubwa mwenye nguvu aitwaye Samsoni, mnadhiri wa Mungu. Huyu Samsoni aliangushwa. Oh, yalitendeka mambo mabaya, zile nguvu zikamuisha. Oh, ule mkataba na Mungu ukawa ni kama umekwisha sasa. Agano na mambo makubwa Mungu aliweka kwake, mtu ambaye alikuwa anaangusha magorofa kwa kusukuma kwa mkono. Shetani akatumia mbinu kidogo tu. Wafilisti wanamteka nyara kwa kupitia maneno ya mwanamke, kwa kupitia mwanamke aitwaye Delila. Kwa maneno tu Delila akazungumza naye, akaingia kwenye laini tayari akaanguka. Unaona mbinu hizo zote. Kwa hiyo hawakutumia mabavu. Alikuja jeshi la Wafilisti, hawakuja wengi, au nisema hawakuja watu wengi na silaha na mishale sijui na kitu gani. Alitumia tu maneno laini tu kupitia mwanamke, akaingia kwenye uovu, akaangushwa. Huyu ni mtu ambaye ni mnadhiri wa Mungu, ambaye alikuwa na nguvu za Mungu, amejaa nguvu za Mungu, lakini aliangushwa kwa nguvu kidogo kabisa, kwa kutumia maarifa kidogo, Samsoni aliangushwa. Sasa sikiliza, turudi tena kwamba na sisi katika jina la Yesu tumepewa kuangusha elfu, tumepewa kuangusha elfu. Kwa mtu mmoja tunaweza kuangusha maelfu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tutumie tu maarifa ya rohoni. Ndio sababu Biblia inataka tuwe na maarifa ya rohoni. Maarifa ya rohoni yatatusaidia kujua namna ya kuweza kupambana na masanamu yaliyosimamishwa kwenye maisha yetu, mamlaka na vitu vya giza vilivyosimamishwa, twaweza kuvipiga na vikavunjika katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikiliza, na kwamba anasema, nirudie tena pale kwenye Yoshua sura ya Danieli sura ya pili, Danieli sura ya pili mstari ule wa 35. Nisome ule wa 35 pale. Nisome tu, kuna kitu nataka tukumbuke pale. 35 anasema ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari, upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililopiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa likaijaza dunia yote. Likawa milima mikubwa likaijaza dunia yote. Hilo jiwe lililokuwa dogo likawa kubwa likaijaza dunia yote. Hii ni kuonyesha kwamba kwa kitu kidogo ufalme wa Mungu unatenda mambo makubwa. Mungu anafanya mambo makubwa, na Yesu Kristo ndiwe jiwe kuu la pembeni, kwamba kwa yeye ameenea, uweza wake umeijaza dunia, na hivyo watu wenye Yesu ndani wao ni watawala katika dunia, ni wamiliki katika dunia, wamepewa nguvu, wamepewa nguvu za ajabu, si za kawaida. Ndio sababu jana nikakwambia sisi sio watu dhaifu, mimi sio mtu dhaifu, wewe sio mtu dhaifu. Una nguvu, ni mtu wa heshima mbele za Bwana, ni mtu ambaye umepewa neema kubwa. Tuitumie hiyo neema kubwa ili kuangusha mambo ya giza na falme na vitu vyake vyote kwa jina la Yesu Kristo. Anasema lile jiwe likawa kubwa likaijaza dunia yote. Si kitu cha kawaida, wala usifikiri ni jiwe kama jiwe la kawaida. Maana yake ni uweza wa Mungu ulio mgumu na imara. Watu wenye Yesu ndani yake wamejaza dunia. Nguvu za Yesu zimejaza dunia, nguvu ambazo zitampiga adui, zitampiga mapepo, majini, uchawi, magonjwa, dhambi, vinapigwa kwa jina la Yesu. Jazwa nguvu za roho sahi katika jina la Yesu. Unapoendelea na mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza 2025 kwa neema ya Yesu, nenda na nguvu, nenda na imani, nenda kwa imani kidogo, usitumie nguvu kubwa, usihangaike sana. Wewe amini tu, kwa kuamini tu, sehemu kidogo ya imani hiyo itafanya mambo makubwa. Sehemu kidogo ya kuamini kwetu katika jina la Yesu itatenda miujiza mikubwa, yatafanyika mambo ya kupita vile tulivyodhania, tulivyotarajia, yatafanyika. Atukuzwe Mungu Baba awezaye kufanya mambo makubwa, makubwa kuliko yale tuliyoomba, makubwa kuliko vile tulivyoamini, kuliko vile tunavyotarajia. Hufanya mambo makubwa kupita kawaida katika jina la Yesu. Acha yakatokee sasa na yakatendeke sasa. Amini katika jina la Yesu, tembea katika jina la Yesu ukiwa na imani zaidi na ufahamu mpya kwamba kumbe kwa kitu kidogo tu, uweza wa kipepo, mamlaka za adui, vitu vya shetani nitavipiga, vitaondoka kwa uwezo mdogo. Biblia inasema enenda kwa uwezo wako huu. Enenda sasa, inuka, simama katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Tiwa nguvu, tiwa nguvu. Kumbuka jambo hili muhimu sana.
Usije ukatembea na kabidhaa kokote au kachembechembe ka namna ya ufalme wa giza, kwa sababu kataruhusu mlango wa adui kuingiza vya kwake. Kwa sababu kumbuka, yeye anatumia maarifa kidogo, anatumia vitu vidogo kutupiga sisi tulio katika ufalme wa Mungu. Wala haji na manguvu, anakuja kiujanja ujanja, na sisi ni wajanja kuliko shetani. Wewe ni mjanja kuliko shetani, kwa sababu tuna maarifa ya kimbingu, tuna neno la Mungu, tuna jina la Yesu, tuna damu ya Yesu, tuna imani katika Yesu. Kwa hiyo tunaweza mambo yote kwa yeye atutiaye nguvu. Amina, amina, amina. Karibu sasa kwenye maombi. Karibu sasa, twende pamoja ukisema asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, asante Mungu Roho Mtakatifu. Nimelisikia neno lako, nimeona jinsi uweza wako ulivyo na jinsi ambavyo adui anatumia maarifa au nguvu kidogo kumwangusha mwanadamu, kuangusha watu. Na mimi Bwana Yesu, asante kwamba umenipa jina lako, umenipa neno lako, umenijaza nguvu zako. Katika nguvu hizo hizo kidogo nitatumia kuangusha uwezo mkubwa wa yule adui. Bwana Yesu, nakushukuru. Ninaacha na wewe, niwezeshe Mwokozi siku zote za maisha yangu. Roho Mtakatifu, niwezeshe tena. Asante Yesu, hukunipa roho ya woga, bali roho ya nguvu, ili niviangushe vyenye nguvu kubwa kwa nguvu kidogo. Tawala moyo wangu, nitakase kabisa Bwana, nioshe kabisa Bwana, niwezeshe Mwokozi wangu kwa Roho Mtakatifu. Asante Baba, asante Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea tena kuomba, endelea sasa kuomba. Mwambie Bwana akupe nguvu mpya, akujaze na maarifa tele, kwa sababu amesema kwa mtu mmoja 1,000 watakimbia, kwa mtu mmoja watu 1,000 watakimbia. Endelea sasa kumwambia, endelea sasa kumuita kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umekuwa na uoga na mashaka ndani yako kwa sababu yeyote ile, kwa sababu yeyote ile, kwa sababu yeyote ile, sikiliza saa hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yote hayo ambayo yanakusumbua, yanakuogopesha, yaweza kuondoka, yaweza kuondoka, yaweza kuondoka. Ugonjwa mkubwa kama mlima waweza kuondoka kwa jina la Yesu, sio kwa jina la mtu, sio kwa kitu kingine, kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa unaweza kuondoka kwa jina la Yesu. Hilo tatizo laweza kuondoka, hilo tatizo laweza kuondoka, hilo tatizo linawezekana kabisa kuondolewa kwa imani, kwa neno la Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Hizo nguvu kubwa zaweza kuondoka. Umetishiwa na waganga wa kienyeji, kwa jina la Yesu Kristo nguvu zao zitapondwa pondwa. Kama wamesimama na sanamu, sanamu yao yaweza kupondwa pondwa, yaweza kuvunjwa vunjwa, yaweza kuharibiwa haribiwa. Sasa kwa sababu umesimama na jina la Yesu, watapigwa, wataondoshwa, vitu vyao vitaondoshwa kwa jina la Yesu. Hata sasa viondolewe, viangushwe. Ninapiga kaskazini na kusini, napiga mashariki na magharibi, kokote mahali pa Tanzania, kwa makabila ya Tanzania, wowote yeyote anayedhulumiwa na kuteswa na kuonewa, sai katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninaangusha, ninabomoa, ninaivunja hiyo kazi ya mauti na kuzimu. Kila nguvu zinazokutisha moyo wako, imani yako, hizo ninazikemea kwa jina la Yesu, nazikemea kwa jina la Yesu, nazikemea, naziapiza kwa jina la Bwana wa majeshi. Zinaanguka, hazina uwezo kama tuliopewa, zina uwezo kidogo na ambao sisi tunaweza kuupiga na kukanyaga. Yesu amesema tukanyage mamlaka na nguvu za kiadui zote, tuziharibu, tuziharibu. Sasa kanyaga kwa imani, kanyaga kwa neno, kanyaga kwa jina la Yesu, kanyaga, kanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zako ziwe nasi e Bwana. Baba, naomba mwaka wa 2025 ukawa mwaka wa tofauti kabisa, ukawe mwaka wa pekee kwetu kiimani, kiroho, kiuchumi, kihuduma, karama, vipawa. Oh, sandara baba ori Acha uweza wako wa kipekee utujaze tena, tusiende kwa mazoea, tusiende kama tulivyokuwa 2024 tena katika hali ya udhaifu au katika hali kidogo, bali tuende katika nguvu sasa, tukijua umetupa nguvu kubwa, umetupa neema kubwa, umetupa heshima kubwa, umetupa heshima kubwa kubwa, ni neema kubwa hii. Yesu, tusaidie watoto wako, tusaidie watumishi wako. Endelea Bwana kutupa kufahamu kwa rohoni jinsi ambavyo kwa imani kidogo tutayapiga mambo makubwa, tutafika, tutakwenda, tutasonga mbele, wala hatutazuilika, wala hatutashindwa katika jina la Yesu. Tunapenyeza pasipopenyezeka, tunapita pasipopitika kwa jina la Bwana. Kwako wewe unafanya njia, oh, hata baharini unafanya njia, oh, na makao hata jangwani, unatengeneza mambo makubwa mahali pasipoweza kutengenezeka. Mungu Baba mwenye uweza na nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, watu wako wapewe nguvu katika roho tena Bwana. Saa hii anayesikiliza, anayetazama na kinaiombea na Tanzania yangu yote na Afrika kote, nguvu zako ziendelee kwa jina la Bwana wa majeshi, na wapendwa wetu walioko kule nchi za nje kote waliko nje ya Tanzania, nguvu zako ziwaendee, wajazwe roho wako, wajazwe uweza wako. Wote wanaosikiliza popote sai, uweza wako wafikie kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ya neema yako. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako. Asante Yesu kwa ajili ya fadhili zako. Asante Yesu kwa ajili ya mapenzi yako yaliyo mema kwetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila tatizo, kila ambacho kimesimama kinadanganya, kinatisha maisha ya watu wako, saa hii uweza wako Bwana uendelee kuwajaza na vitu hivyo vianguke na kutoweka kwa jina lako, na imani za watu wako ziendelee kuwezeshwa, kujazwa, nao waendelee kuona na kujua na kutambua kwamba yote yanawezekana, yote yanawezekana. Yesu amesema yote yanawezekana kwake aaminie. Yote yanawezekana katika jina la Yesu. Utiwe nguvu kwa Roho, ujazwe ufahamu mpya, ujazwe tena katika jina la Yesu Kristo. Uone tena, ufahamu tena, utembee tena katika uwezo ule uliopewa kwa imani kwa Roho Mtakatifu. Endelea, endelea, songa mbele, inuka tena kwa neema ya Yesu, katika jina la Yesu. Na ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ibarikiwe Jumanne yako hii, ibarikiwe na Jumatano, ibarikiwe Alhamisi, ibarikiwe Ijumaa, ibarikiwe Jumamosi, ibarikiwe Jumapili. Ziwe baraka, ziwe na nguvu za Mungu. Nawe tembea nguvuni mwake, uweponi mwake, wala usikengeuke, wala usiende kushoto kulia, usiende nyuma, songa mbele, kaa kwenye njia ya Bwana, na Bwana akubariki, akutunze, akuwezeshe kwa utukufu wa jina lake. Amina, amina, amina. Karibu sana, endelea kufuatilia, endelea kufuatilia, endelea kutiwa nguvu. Nikupe na namba ambazo unaweza ukazitumia ikiwa unahitaji kuwasiliana nami kwa njia ya maombi au kwa njia yoyote ya kihuduma ya kiroho. Karibu, tumia namba hii 0787 62 75 91, 0787 62 75 91. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Hiyo ni namba ya Vodacom. Namba hizo unaweza kuzitumia vyovyote vile unavyotaka kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwamba unataka kuwasiliana nami, karibu. Tuna mikutano ya Injili ambayo tutaiendea siku sio nyingi kule vijijini. Unaweza ukakaribia lolote unalosikia kufanya katika namba hizo kwa utukufu wa Yesu. Karibu fanya kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel kama hujafanya hivyo, naendelea kutiwa baraka na nguvu kwa Yesu. Amen. Amen.